Ndugu msikilizaji, ninakualika tena katika kipindi chetu jioni ya leo, kipindi ambacho kwa neema ya Mungu tunakiita Siri za Mafanikio katika Maisha na Pastor Sako Mayrick. Na leo tunaendelea kuangalia kile kitabu ambacho Mungu alinipa neema kuandika kinachoitwa Siri za Mafanikio katika Maisha. Na leo tutaangalia sura ile ya 6 tutakapokuwa tunaangalia muda na mafanikio. Ndugu msikilizaji, napenda utambue kwamba muda ni zawadi kutoka kwa Mungu ambao amegawa sawa kwa mwanadamu wote bila kujali umri, dini wala kabila. Kila mtu ana masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, siku 30 kwa mwezi na siku 365 kwa mwaka. Kila mtu ana dakika 1440 kila siku. Katika la kawaida kila mtu ana miaka 70 ya kuishi, sawa na kama siku 25,550 ambao ni masaa sawa na masaa 613,200, sawa na dakika 36,792,000 ambazo ni sawa na sekunde milioni bilioni 2,207,520,000. Napenda utambue kuwa hata sasa bado inapunguza, hata sasa saa ambayo umeivaa inapunguza bado muda huo. Kwa nini miaka 70? Umri wako kuishi ni kama fedha uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ni muhimu sana kutunza kama unavyotunza fedha. Hivi leo ungepewa shilingi milioni 25 ungefanyia nini? Kama huna malengo yoyote, zinaweza kuishia ndani ya siku moja au nusu siku. Ili kuepuka, ni muhimu sana kuhakikisha una malengo ya mwaka, mwezi, wiki na siku katika maisha yako na kuyapima kila siku. Hakikisha una ratiba ya kila siku ya maisha yako. Hebu nitajie ratiba yako ya siku ya leo. Ni swali ambalo tulifanyia utafiti mdogo tu Dar es Salaam, na cha kushitisha ni 20% tu ya watu walijua watatumiaje siku yao moja ya mchana wa masaa 9 na kuweka bayana matumizi ya kila saa. Hakikisha unajua matumizi ya kila dakika na sekunde katika maisha yako. Hakuna anayemiliki muda wala hakuna anaweza kubadilisha muda, bali tunafanya kazi zetu na kuzipangilia kulingana na muda uliopo. Watu ambao wamefanikiwa katika maisha ni wale ambao wanapangilia namna kutumia kwa tija siku inayofuata angalau siku moja kabla, na ndivyo ilivyo katika kwa mwezi na mwaka na hata miaka. Umakini wa kuzingatia muda unatokana zaidi na uwezo wako binafsi wa kupanga mipango ya siku, wiki, mwezi na mwaka. Kuna maswali muhimu ya kujiuliza. Je, una mawazo ya kibiashara yoyote unataka kubadilisha? Unataka kubadilisha mawazo yoyote ya kibiashara unataka kubadilisha kuwa biashara? Je, unafanya biashara hata sasa na unaona kama vile biashara yako inakula sana siku zako na kuweza kuishi duniani? Je, una kazi moja au mbili ambazo zinakula siku yako yote? Je, una shughuli ambazo zinakula tu muda wako bila matokeo yoyote na unafahamu hivyo? Kitu kikubwa cha kuzingatia ni kutambua kwamba muda ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Kila dakika ya maisha yako ina maana sana. Hivyo muda, siku yako huwa inakuwa na mambo mengi ya msingi kulingana na muda kama ifuatavyo: saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi, saa 6 mchana, 12 jioni na saa 6 usiku. Muda gani ambao wewe unafanya kazi vizuri zaidi kuliko muda mwingine wowote kutokana na historia ya maisha yako? Ni jambo gani unalipenda katika maisha yako na ungependa kulifanyia na lina faida katika jamii? Je, marafiki zako ni kina nani? Ukitaka kumjua mtu, jua marafiki zake. Rafiki yako ni nani? Wanatumiaje muda wao kila siku? Katika matumizi mazuri ya muda ambao umepewa, ni muhimu kugawanya muda katika makundi manne. Lakini kabla ya kugawanya muda matumizi, ni muhimu kuwa na orodha ya ratiba ya shughuli au kazi unatarajia kufanya katika siku husika. Kwa mfano, mimi binafsi orodha yangu ya siku yangu ya Ijumaa ni kama ifuatavyo: kuamka, kusali na kusoma Biblia, kuoga, kujiandaa na siku, kupitia ratiba ya siku niliyoandaa jana, kufanya mazoezi ya shule pamoja na watoto, kuingia kazini na kuandaa mambo ya kufanya kulingana na ratiba, kusoma kitabu baadhi ya kurasa na kupitia elimu ya mtandao wa YouTube, kupanga ratiba kazi na ratiba ya kampuni zangu kwa siku kulingana na ratiba ya mwezi, kufanya kazi kwa masaa 9, kupitia ratiba ya kazi na kuweka vyema kwa yale niliyokamilisha, kupitia kwenye kampuni zangu na kufanya kazi masaa 2, kuwasiliana na familia kujua wanaendeleaje, kupitia taarifa za utendaji kazi kwa siku kutoka kwa wafanyakazi wa kampuni zangu, kwenda kanisani na kwa ajili ya ibada ya jioni na kisha kurudi nyumbani kukaa na familia na kulala. Ratiba hii inaweza kutofautiana kati ya mtu na mtu, lakini cha muhimu ni uwezo wa kupanga ratiba yako ya siku na kuhakikisha umekamilisha na unaifuata. Baada ya kujua shughuli zako za kila siku, ni muhimu kuzipanga pia katika makundi manne. Mara zote tunakuwa makundi manne. Kundi la kwanza ni kazi zile ambazo ni muhimu na haraka, kama vile kazi za majukumu yenye muda mfupi za kutoa taarifa. Kundi la pili ni ile kazi ambazo ni muhimu lakini hazina haraka, kama vile kuandaa taarifa ya mwezi ukiwa katikati ya mwezi husika. Kundi la tatu ni kazi ambazo hazina umuhimu na hazina haraka, kama vile kupiga simu, kumsalimia mtu au kupiga chati za WhatsApp au Facebook. Kundi la nne ni zile kazi ambazo hazina umuhimu na zina haraka, kama vile kujibu barua pepe za mambo binafsi, kuhudhuria mkutano wa kisiasa kama fani yako sio siasa, kuangalia mpira wa miguu.
Mara nyingine majukumu haya tunagawa katika maboksi manne kama ifuatavyo. Kazi za muhimu na haraka. Kazi hizi zipe kipaumbele cha kwanza kila siku na zisiwe zimamoto, bali zipangilie. Mara nyingi uharaka unatokana na kutozipangilia vizuri kazi hizi, kazi za umuhimu katika kundi kuu. Ya pili ni muhimu na hazina haraka. Kazi hizi hakikisha hazibadiliki kuwa kijani kwa kuweka muda vizuri ili kukamilisha na kuondoa msongo wa wakati. Si muhimu na wala si haraka. Jitahidi sana kuepuka kazi hizi na bora ukafanya mambo mengine kama mazoezi, kuandika na kusoma kitu fulani. Si muhimu na zina haraka. Kundi hili unafanya pale ambapo una muda wa kuziada, lakini pia angalia namna nzuri zaidi ya kutumia muda huu. Hakikisha kazi zote za muhimu umezipa nafasi na muda wa kutosha. Ndugu msikilizaji, hii ni sehemu ya sura ya 6 ya kitabu ambacho Mungu amenipa nafasi ya kukiandika, ambacho tunasema ni muda na mafanikio. Ninakuona ukizingatia muda wako. Kuanzia sasa ninakuona ukipanga ratiba yako ya jioni na kuamua kwamba utaifuata siku yake kesho yake inapofika. Usiwe na mambo mengi, kuwa na mambo machache ambayo unaona kwamba yatatimiliza, na ninakuona ukifanya hivyo ukifanikiwa na kutumia muda ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka una masaa machache ambayo kila mtu amepewa duniani, una siku 25,550, lakini una masaa 613,200, na hiyo ni mpaka ukiishi miaka 70. Ina maana wengi wetu kama una miaka 40 kwenda mbele tumeshabakiza siku 200,000 na kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizo siku utazitumiaje. Kila siku ina thamani kubwa. Kuna siku maisha yata expire. Kwa hiyo jua umefikia wapi na umeweza kufanya nini. Mungu akubariki sana. Ninakuona ukifanikiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine na kuendelea kuishi maisha ambayo yanathamanishwa chini ya jua. Ninakupenda, ninakuomba tuendelee tena katika kipindi kinachofuata. Ni Pastor Sako Mayrick, kipindi cha Siri za Mafanikio katika Maisha. Tulikuwa tunaangalia sura ya 6 na tutakapoendelea kipindi kinachofuata tuangalie sura ya 7 ambapo tunaongelea habari za nguvu ya mafanikio ni uadilifu. Ninakupenda, ninakuona ukifanikiwa, ninakuombea Mungu ufanikiwe. Ninakutakia shughuli njema na naomba zibarikiwe katika jina la Yesu. Asante sana.